Wenzenu zamani, sioni hata la kufanya. Hey, wewe mwenzetu kipofu, huoni la kufanya wakati adui yupo, huoni la kufanya. Antena zimezima. Inua antena, inua antena, inua antena zako zianze kudaka mawingu. Dishi lako liwe wazi, dishi lako lianze kuelewa. Haleluya! Ngoja tukamalize jamani, tukale na ugali. Sema mtumishi huyu, na nahubiri yaani mpaka kesho. Ameni. Ameni. Sema wewe njaa usiume. Subiri kidogo. Nimeshasikia. Sikusema? Ha? Yaani nasema afu amini namna hiyo. Ukiona hata hapo ulipokaa kuna kitu kinauma, unakiambia nyamaza kimya. Usianze kukisikiliza, mbona kinaendelea kuuma? He, bado uko kwenye shule ya chekechea. Amen. Ngoja tumalize kipengele hiki. Roho iliumbwa ili liwe eneo maalum la ibada kati ya mtu na Mungu. Roho iliumbwa. Roho iliumbwa ili liwe eneo maalum la ibada kati ya mtu na Mungu. Kati ya mtu na Mungu. Roho ya mtu iliumbwa ili liwe eneo maalum la ibada kati ya mtu na Mungu. Mabano kukutania. Ni eneo maalumu la kukutania. Kwa hiyo roho yako ulio nayo, hiyo roho yako ni eneo maalum la ibada kati ya wewe na Mungu. Ni sehemu ya ibada kati ya wewe na Mungu. Na ni eneo ambalo Roho Mtakatifu anashuka, malaika wanashuka kwenye ibada hiyo. Ndio maana inaitwa ibada ya rohoni. Ibada ya rohoni sio ya mwilini. Maana yake ni ibada ya ndani. Hii ibada ya ndani inafanyikia wapi? Inafanyikia kwenye hili eneo, kwenye roho ya mtu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anashirikiana na roho ya mtu kufanya ibada kule ndani. Injili ya Yohana mlango wa 10, Injili ya Yohana 4:19-24. Injili ya Yohana mlango wa 4 mstari wa 19 mpaka 20.
Injili ya Yohana 4:19 na 20. Yule mwanamke akamwambia,
Yule mwanamke akamwambia,
Bwana, naona u nabii.
Bwana, naona wewe ni nabii.
Baba zetu waliabudu katika mlima huu,
Baba zetu waliabudu katika mlima huu,
nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia.
Nyinyi mnasema kule Yerusalemu ni mahali mnapoabudia.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia,
Mama, unisadiki,
Mama, nisadiki,
saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu
saa inakuja, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu, Wala sisi Wayahudi hatutaenda Yerusalemu.
wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua,
Nyinyi mnaabudu msichokijua,
na sisi tunaabudu tukijua,
alafu sisi tunaabudu tukijuacho.
kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi.
Anasema kwa kuwa wokovu unatoka kwa Wayahudi.
Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu
Saa inakuja na sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba Katika roho na katika roho, katika roho na kweli, katika roho
katika roho na kweli.
Ni ndogo, ni kubwa? Ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho, katika roho na kweli. Unaiona ni ara Ni ndogo.
Ndogo.
Haya, twende.
Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho.
Hiyo ara unaiona Ni kubwa.
Ni kubwa. Nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Hiyo ara unaiona Ikoje?
Ndio. Ndogo.
Ni ndogo. Maana yake hiyo ara kubwa ni Mungu, ni roho wa Mungu. Ara ndogo ni roho ya mtu. Sasa anaposema saa inakuja nayo sasa ipo, waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Watamwabudu Baba katika roho na kweli. Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu Baba katika roho. Huyu Mungu ni roho kubwa, sisi ni roho ndogo. Ije roho ndogo kwenye ibada, na ile roho kubwa inakuja kwenye ibada, wanashirikiana nayo kwenye ibada. Wapi ibada inafanyikia? Ibada inafanyikia rohoni. Kule rohoni. Sikiza, nitarudi hapa. Soma Wakorinto 3, Wakorinto wa kwanza 3. Nitarudi hapa. Wakorinto wa kwanza 3:6 anasemaje? Wakorinto wa kwanza 3:6. 3:6 anasemaje?
Wakorinto wa kwanza 3:6 anasema,
Wakorinto wa kwanza 3:6. Mwingine ajiandae kufungua Wakorinto wa kwanza 14 14 15 14 14 15. Wakorinto wa kwanza 14 14 15. Tunaanza na Wakorinto 3 mstari wa 6.
Mimi nilipanda, Apolo akatia maji, bali mwenye kukuza ni Mungu.
Mimi nilipanda, Unasoma?
Nasoma Wakorinto wa kwanza 3:6.
3:6. Hebu niuangalie, inawezekana ni mstari wa mlango wa pili. Kama hujakaa 3:6. Kana nimechukua vibaya wa mstari. Hebu tusome 14 leo.
Pili 3:6.
Ehe.
Ndiye aliyetutosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya.
Ndiye aliyetutosheleza kuwa wahudumu wa agano, wahudumu wa agano Sawa, ehe.
jipya. Si wa andiko, bali wa Roho.
sio andiko, Yaani sisi ni wahudumu, sio wa andiko, sio wa mwilini, ni wa Roho.
Kwa maana andiko huua, bali Roho huhuisha.
Andiko linaua, roho inauisha. Lakini nachotaka kukione, ndiye aliyetutosheleza sisi tuwe wahudumu. Wa kwanza 14 14.
Maana nikiomba kwa lugha,
Maana nikiomba kwa lugha,
roho yangu huomba,
roho yangu inaingia kwenye maombi, naomba nayo,
lakini akili zangu hazina
akili zangu hazina matunda.
Imekuwaje basi?
Imekuweje sasa?
Nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili pia.
Nitaomba kwa roho, nitaomba kwa akili
Nitaimba kwa roho,
nitaimba kwa roho yangu,
tena nitaimba kwa akili pia.
Nitaimba kwa akili pia. Haleluya!
Amen.
Jamani, haleluya! Unakiona hicho? Jamani, unakiona?
Amen.
Hiyo ni ibada, sawa? Hiyo ni ibada inafanyika hapo. Sasa wakati usingetosha, tungeenda na kwenye mistari mingine mingine. Wakati huo huo Mungu anasema ninyi ni hekalu la Mungu, kati yenu nitatembea. Turudi kwenye Yohana. Yesu amekutana na mwanamke, anamwambia mama, unisadiki, saa inakuja waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli.
Angalia huyu mwanamke kwa jicho la rohoni. Kwa nini alianza kusema na yule? Anamwambia hivi, ninakuona wewe ni Masihi. Anasema ninakuona wewe ni Masihi. Aliposema ninakuona wewe ni Masihi, akaenda mahali anaanza kutaja eneo la ibada. Lakini hata kama wewe ni Masihi, baba Wayahudi wana pakwao pa kuabudu na sisi kuna pakwetu pa kuabudu. Nyinyi mnaabudu, sisi tunaabudu kwenye mlima, na nyinyi mnaabudu kule Yerusalemu. Mama amegundua huyu ni Masihi, anahusika na eneo la ibada. Haleluya! Huyu ni Masihi tayari. Lakini hata hivyo hatuingiliani pamoja na hayo. Na nyinyi muende Yerusalemu na sisi tunaenda kwetu. Yesu anasema saa inakuja Mungu atapashughulikia mnapopaabudu hapatathaminika, tunapoabudu hapatathaminika, wote kwa pamoja tutakutana rohoni. Wayahudi tutakutana rohoni, mataifa tutakutana rohoni. Kwa hiyo hapata kuwepo mlimani wala hakuna matambiko wala wapi, tutakwenda wote rohoni. Kule ndio ibada ya kweli itafanyika. Jina la Bwana libarikiwe. Ibada ya kweli inafanyika huko ndani. Jina la Bwana libarikiwe. Ibada ya rohoni. Kuna ibada haina wahudumu. Huko rohoni kuna wahudumu huko, wako huko huko ndani ya rohoni. Hiyo rohoni kuna rohoni, rohoni kuna rohoni, kuna rohoni ya rohoni. Taniambia unasemaje? Nimesema kuna rohoni ya rohoni. Ina maana tukiingia kwenye ibada ya rohoni tunakuja kukutana na rohoni ya rohoni. Hiyo rohoni ya rohoni ni ulimwengu wa roho ndani ya rohoni. Kwa hiyo ulimwengu wa roho tunakutania nao kwenye ibada ya rohoni. Ulimwengu wa roho unakuja kwenye ibada ya rohoni, unatupeleka rohoni ya rohoni. Hapo tutanena kwa lugha, hapo tutatabiri, hapo tutaona maono, kwa sababu rohoni imetupeleka rohoni ya rohoni. Tusalimiane namna hiyo. Kuna hasara watu wakimwabudu Mungu kwenye ibada ya mwilini. Hakuna msaada kwenye mwilini, msaada umekaa rohoni. Roho Mtakatifu anakusubiri aongoze ibada rohoni. Roho Mtakatifu anakusubiri akubariki rohoni. Wagonjwa Mungu anawasubiri muingie rohoni. Kule rohoni ibada utamkuta mchungaji, utamkuta askofu, utamkuta yeye mwenyewe Yesu anaongoza ibada ya rohoni. Yeye ndio kuhani mkuu, ndio amekaa kule ndani anaongoza ibada. Alafu na waimbaji wapo. Kwaya wanazoimba kule sio kama nyinyi mnaimba mnachoka na kuchoka. Wenyewe kule hawachoki, kule rohoni hawachoki, kwa sababu amewacha mwili. Mwili ndio unayechoka, lakini rohoni hawachoki. Usiku wanaimba, mchana wanaimba, asubuhi wanaimba, wala hawasemi tumekinai. Rohoni hawakinai. Salimia aliye karibu na wewe, sema uwe hodari, uwe hodari, uwe hodari, uwe hodari. Ni rohoni, rohoni. Ujanja wa walokole ni rohoni. Huko ndo ujanja tuliko. Ndio maana nasema kushindana kwetu si kwa damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Ingawa tunaenenda kwa jinsi ya mwili, lakini hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, kwa sababu silaha zetu zina uwezo katika ulimwengu wa rohoni. Rohoni, mambo yote rohoni. Jamani, rohoni, maisha rohoni, uchumi kule unaanza rohoni, uchumi rohoni. Atukuzwe Mungu aliyetubariki baraka zote za rohoni. Nyinyi mnaendeje mwilini? Roho iliumbwa ishirikiane na Mungu. Sema roho yangu iendelee mbele kwa nguvu na ibada ifanyike vizuri. Saa inakuja na yenyewe imeshafika, ambayo mimi ninamwabudu
Mungu katika roho, katika roho na kweli. Sema amen.
Anayesema wokovu mbaya sio wao, tuwaombee. Simama juu mlokole. Mungu anataka tufike mahali. Kama una mtoto beba vizuri, hebu simama. Tumshukuru Mungu. Tumshukuru Mungu. Mfalme mwema Yesu, ninakupa. Hebu tuimbe hapo kawimbo. Hebu tuimbe hapo kawimbo.
Yesu, ninakupa sifa, mfalme mwema Yesu, ninakupa sifa.
Mfalme mwema Yesu, ninakupa sifa. Mfalme mwema Yesu, ninakupa sifa.
Mfalme
Nyanyua mikono. Ninaona upofu na uziwi ulivyonitesa. Nimekuwa giza badala ya kuwa nuru. Sijajua mengi, wamenitenda hila bila kujua walionitenda hila.
Wamenitenda hila bila kujua walionitenda hila.
Ee Bwana Yesu, wewe uko mahali hapa na mimi nimekuona.
Ee Bwana Yesu, wewe uko mahali hapa na mimi nimekuona.
Neno lako linasema,
Neno lako linasema,
tazama ya kale yamepita.
Tazama ya kale yamepita, kama ya kale yamepita, wenye upofu yamepita, wenye uziwi imepita.
Kama ya kale yamepita, yenye upofu yamepita, yenye uziwi yamepita. Siku ya leo naona ujasiri katika damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani.
Siku ya leo naona katika damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani.
Naomba toba kwa ajili yangu mwenyewe na kwa ajili ya wazazi, watoto wangu na wazazi wangu walioniuza mimi kwenye giza.
Naomba toba kwa ajili yangu mwenyewe na kwa ajili ya watoto wangu na wazazi wangu walioniuza mimi kwenye giza.
Lakini Bwana Yesu, wewe ni uzima, wewe ni maji yaliyo hai.
Lakini Bwana Yesu, wewe ni uzima, wewe ni maji yaliyo hai.
Naomba unitakase leo, roho yangu, roho yangu itakaswe, ibada ya ndani ipate kufanyika leo kwa damu ya Yesu.
Naomba unitakase leo, roho yangu itakaswe, ibada ya ndani ipate kufanyika kwa damu ya Yesu.
Naondoa vizuizi, roho ya giza iliyokamata macho ya ndani, kwa jina la Yesu, iachie leo, iachie leo, iachie leo, iachie leo, iachie leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Naondoa vizuizi, roho ya giza iliyokamata macho kwa jina la Yesu, iachie leo, iachie leo, iachie leo, iachie leo, iachie leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Macho yangu yaliyopofushwa kwa damu ya Yesu, naondoa uhalali wa upofu, wa upofu.
Macho yangu damu ya Yesu, naondoa
Bartimayo akasema, Bwana, nataka kuona.
Bartimayo akasema, Bwana, nataka mimi siku ya leo kuja na roho
Na mimi siku ya leo nakuja na roho yangu, naitakasa roho yangu, naiambatanisha na roho ya Bwana kuanzia leo.
takasa roho yangu, ambatanisha
Ee roho yangu, mwabudu Mungu katika roho na kweli, naiombea ibada ya rohoni, maombi ya rohoni, maabudu ya rohoni, sifa za rohoni, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Masikio ya ndani yafunguliwe leo. Nataka nione, nataka nione, nataka nione, nataka nione. Kisha liondoke, kisha liondoke, kisha liondoke kwa damu ya Yesu. Hiyo mikono weka kwenye moyo wako, hiyo mikono weka kwenye moyo wako. Niko mbele za watu wako, ninakuheshimu kwa sababu ya nguvu zako na neno lako kubwa uliolituma kufunua vifuniko vyote vilivyofunikwa. Ni kweli umeona namna tulivyofunikwa hivi, hatuoni e Bwana. Tumepoteza ushirika ule mzuri wa kujua kila kinachoendelea. Hata uliposema ya kwamba na mambo yajayo nitawapaseni habari, tuliona kama vile unasema na watu wengine, kumbe unasema na sisi. Nasi leo tuko tayari kabisa, tunataka kushirikiana na wewe. Tunaomba e Bwana, tunafanya agano jipya la kukufanyia ibada ya rohoni. Baba, ninaomba ushuke siku ya leo. Paulo anasema macho ya ndani yatiwe nuru, macho ya ndani yatiwe nuru. Nami ninasimama wakati huu, samehe mama huyu, samehe baba huyu, samehe kijana huyu. Alikuwa anaona lakini saizi haoni. Alikuwa anaona vitu vingi lakini vimepotea vyote, giza limefunika ndani. Lakini saa hii imefika, hii ni saa ya kwako Bwana Yesu. Ninaomba tembea juu ya kila mtu hapa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Elisha akaomba akasema, Bwana uwafungue macho, fungue macho mtu huyu. Akaona magari ya moto, akaona farasi za moto, akauona ulimwengu wa roho namna unavyowapigania, akafurahi. Na mimi ninasimama leo, nimesimama mbele za uso wako. Kila aliyesimama mahali hapa anataka kuona, katika jina la Yesu, fungua macho yake, fungua macho yake aone. Ilo giza, ilo giza lafunika macho liondoke sasa kwa damu ya
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Masikio ndani yaanze kusikia. Imeandikwa, kondoo wangu watasikia. Kondoo wangu watasikia. Wewe ni kondoo wa Bwana. Funguka masikio ya ndani. Sauti ya Bwana, sauti ya Bwana, sauti ya Bwana, sauti ya Bwana, sauti ya Bwana ipite hapa. Jesus, Jesus. Wahudumu kaeni vizuri, pande zote wahudumu mkae kazi. Yesu anapita hapa, kila mwenye kiu anahudumiwa leo, kila mwenye kiu anahudumiwa. Yesu, ninakushukuru kwa kuwa hakuna cha kukuzuia. Tumeacha mashamba Bwana, tumeacha mashamba hapa hapa, tumeacha mashamba, tumeacha nyumba, tumeacha watoto, tumeacha ratiba nyingine zote, tumekuja mahali hapa. Hatukubali kutoka tukiwa vipofu au viziwi. Leo ulimwengu wa roho utufungukie mahali hapa kwa damu ya Yesu. Anga lifunguke, anga lifunguke, anga lifunguke, anga lifunguke juu ya mtu huyu, juu ya mtu huyu, juu ya mtu huyu, juu ya mtu huyu. Anga lifunguke, anga lifunguke katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Macho ya ndani yatiwe nuru, yatiwe nuru, yatiwe nuru, yatiwe nuru, yatiwe nuru, yatiwe nuru, yatiwe nuru. Pokea kuona, pokea kuona, pokea kuona, pokea kuona, pokea kuona, pokea kuona hayo magamba magamba yaliyokamata, hiyo giza, hicho kiwi kilichokamata macho, funguka, funguka kwa jina la Yesu. Macho haya kinaondoka, kinaondoka. Achia, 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 achia hivyo vifuniko walivyofunika macho haya vinaondoka. Moto! Roho Mtakatifu na nguvu zako, pita, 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 pita katika jina la Yesu. Imeandikwa, kati yenu nitatembea na kushukuru kwa sababu na kweli unatembea. Tembea, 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 tembea kwa nguvu zako zote. Tembea mahali hapa, tembea mahali hapa. Hakuna kipofu, hakuna kipofu. Funguka macho ndani, funguka macho ndani. Kipawa cha kuona, kipawa cha kusikia katika jina la Yesu. Pokea, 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 mpaka kule nyuma, mpaka kule nyuma, mpaka kule nyuma, mpaka kule nyuma, hapo uliposimama. Uweza, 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 uweza kwa jina la Yesu. Pokea nguvu nyingi, nguvu ya kuona, nguvu ya kuona, nguvu ya kuona kwa damu ya Yesu. Hakuna wa kuzuia, hakuna kuzuia, hakuna kuzuia. Huo ukuta uliokuwa umekaa mbele yako, funguka, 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 funguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu, Yesu, asante, asante. Kisha nikaona mbingu mpya, kisha nikaona mbingu mpya, kisha nikaona mbingu mpya. Macho yafunguke, yafunguke kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Saa imefika, saa imefika. Waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kule rohoni kuna kuona, kule rohoni kuna kusikia, kule rohoni kuna kuguswa, kule rohoni kuna kuelewa. Pokea, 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 pokea. Ingia rohoni, ingia rohoni, ingia rohoni, ingia rohoni. Endelea kuingia rohoni, endelea kuingia rohoni. Usifikiri kitu cha mwilini, usifikiri kitu cha mwilini, na usikubali kitu kingine chochote kikutoe, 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 kikutoe. Yesu, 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 mpaka kule nyuma, mpaka kule nyuma, mpaka kule nyuma, mpaka kule nyuma. Hata kama hayo macho aliharibu, Yesu, umba macho, umba macho, umba macho, umba macho, umba macho, umba macho, umba macho juu ya mtu. Pokea kuona kwa jina la Yesu, pokea kuona kwa jina la Yesu, pokea kuona mambo makubwa, mambo makubwa, mambo makubwa, mambo makubwa. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu. Anga limefunguka, anga limefunguka, anga limefunguka, anga limefunguka. Bwana Yesu asante, Bwana Yesu asante, asante. Wepo Roho Mtakatifu, wepo, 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 wepo. Pokea kuona, pokea kuona, pokea kuona. Naitaka nguvu inayofungua macho hapa, inayofungua macho. Hiyo ndio naitaka, hiyo ndio naitaka, Jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Milango ya kiroho ifunguke, milango ya kiroho ifunguke. Malaika wa uweza wapite mahali hapa kufungua milango yote. Vikwazo, vikwazo vya kutokuona, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Macho yaliyoibiwa yarudishwe hapa, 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 hapa yarudishwe, hapa yarudishwe, hapa yarudishwe. Yesu, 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 katika jina la Yesu. Miamba imepasuka, miamba imepasuka, vizuizi vimeondoka, jiwe limeondoka. Unaona sasa, unaona sasa, unaona sasa. Pokea kuona, pokea kuona, pokea kuona, pokea kuona, kule kuona kunakodumu, kule kuona kunakodumu. Nataka kule kuona kunakodumu katika jina la Yesu. Pokea kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, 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 kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Usinyamaze, endelea kuomba, usinyamaze, endelea kuomba. Bila kuangalia ni wewe ni nani, yule ni nani. Yesu anapita hapa. Kila unaye kiu, kila unaye na kiu, kila unaye na kiu, kila unaye na kiu, kwa jina la Yesu, walioiba macho wanarudisha, warudisha, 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 hayo macho rudisha, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Rudisha hayo macho ya mama huyu, macho ya baba huyu aliyeambiwa. Pokea kuona, pokea kuona, pokea kuona na kusikia, pokea kuona. Naona wasiwasi mpaka kule nyuma, naona wasiwasi wahudumu, naona wasiwasi, ndio, naona wasiwasi, naona wasiwasi, naona wasiwasi, naona wasiwasi, naona wasiwasi hapa, naona wasiwasi. Pokea, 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 pokea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea kuona, pokea, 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 uone, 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 uone. Leo, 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 leo hakuna giza hapa. Utakamata macho ya watu. Nimesema hakuna giza hapa, hapa hakuna giza, hapa hakuna giza. Yesu asante, asante Bwana Yesu, naiona neema yako, naiona. Fungua mabinti, umesema mwenyewe, mabinti watatabiri, vijana wataona maono, wataona maono, wataona maono. Pazia limepasuka, pazia limepasuka, hilo pazia, hilo pazia limepasuka. Sasa giza imepita, pazia limepasuka, pazia limepasuka, pazia limepasuka kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Pokea, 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 paka kule nyuma, paka kule nyuma. Yesu asante. Hapo hapo uliposimama, endelea kujiachia, endelea kujiachia, usishughulike na mtu mwingine, shughulika kwenye nafsi yako. Wahudumu wanatosha tu, wahudumu wanatosha. Endelea kujiombea, endelea kujiombea. Yesu asante, usimpite mama yule pale nyuma, usimpite. Pokea, pokea, pokea. Huyo pofu uliyekamata moyo, yeyuka, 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 yeyuka. Pokea kuona, pokea kuona, pokea kuona, pokea kuona. Mambo makubwa, mambo makubwa, mambo makubwa, mambo makubwa, mambo makubwa. Imeandikwa, ukaniita nami nitakuitikia na kukuonyesha mambo makubwa, mambo makubwa usiyoyajua, usiyoyajua. Hapa yanaonekana, hapa yanaonekana, ndio, ndio, mambo makubwa, mambo makubwa. Ukaniita nami nitakuitikia na kukuonyesha. Pokea, pokea. Yesu, shuka mahali hapa, tembea hapa, tembea hapa, tembea hapa, mpaka kule nyuma, mpaka kule nyuma, mpaka kule nyuma, mtu kwa mtu, mtu kwa mtu, mtu kwa mtu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Mambo makubwa, mambo makubwa yaliyositirika, yaliyositirika, yaliyositirika. Milango ya taarifa ya ulimwengu wa roho, nanyunyizia damu ya Yesu, nanyunyizia damu ya Yesu, nanyunyizia damu ya Yesu, nanyunyizia damu ya Yesu kwenye hayo malango, kwenye hayo malango, kwenye hayo malango. Yesu asante, Yesu asante, Yesu asante. Wewe niko ambaye niko, wewe niko ambaye niko. Una nguvu za ajabu, una nguvu za ajabu. Haujampita mtu hapa, e Bwana. Bartimayo alikaa njiani akilia, akasema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Hata kama alipingwa, lakini bado aliendelea kuita, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Alikatazwa na wengi, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Lakini ukasikia Yesu mwenye kusikia, ukasikia, ukasema mlete hapa. Aliposogea ukauliza, wataka nikufanyie Bartimayo akasema, nimechoka na upofu, nimechoka na upofu, nimechoka na upofu, nimechoka na upofu, nataka kuona, nataka kuona, nataka kuona, nataka kuona, nataka kuona, nataka kuona. Hata leo Bwana yuko Bartimayo mahali hapa, hata leo yuko Bartimayo mahali hapa. Tumesimama kama Bartimayo, tunataka kuona, tunataka kuona, tunataka kuona, wasiwasi, wasiwasi.